Au tunakwenda karibu nchi nzima ukilinganisha na wakati tulivyoanza. Kwa hiyo ukiangalia hata wagonjwa wetu ni kwamba wanatoka mpaka mikoani na tunawahudumia sehemu ya kulala, chakula na kila kitu. Na kwa mwaka huu tutakwenda kwa awamu mbili. Zamani tulikuwa tunakwenda awamu moja kwa mwaka kwa sababu ya gharama, vifaa na nini na mambo mengine, lakini wakati huu tumeongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo tutafanya mara mbili ndani ya mwaka mmoja. Swali jingine kabla sijamruhusu au kumkaribisha Dr. Andrea Puzzi aweze kuongea chochote alichonacho.
Mwitikio ukoje kwa hawa kina mama walio?
Dokta, idadi ya wanaotengenezewa, wanaopunguziwa matiti ni kiasi gani labda?
Hapo sababu tunakwenda na awamu mbili, na sasa hivi kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Tumepata wagonjwa wengi sana. Actually wakati wa ku screen wagonjwa walikuwa karibu zaidi ya 150. Kwa hiyo unaweza ukafikiria, na hapa tunafanya kwa kama siku mbili tatu kabla hawajarudi kwenye mazingira yao ya kazi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki hii ya kupunguza matiti au kuyatengeneza matiti tumeweka mtu mmoja, lakini atakapokuja ile awamu nyingine, tutakapoanza hiyo awamu nyingine itakuwa kama mwezi wa 11, tuna wagonjwa wengine kama watatu wanne. Mwitikio ni mkubwa sana na kweli tumejifunza kwa sababu tumekwenda mpaka mikoani kwa ajili ya kwenda kuangalia wagonjwa. Wengi wana matatizo, kina mama wana matatizo mengi sana, wanakutana na majanga mengi sana, na ndio maana tumeona kwamba ni group ambalo linahitaji msaada mkubwa sana, na bila kina mama kwa kweli jamii haitaenda. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba tuanze na kina mama pamoja na watoto wa kike ambao wanakutana na haya matatizo, domestic violence, wengine wanaanguka huko barabarani wamegongwa, hawapati msaada wowote vis-a-vis watoto wa kiume au wanaume kwa ujumla.
Age ni zipi, dokta? Age za hao wanaorepwa?
Umri hatuchagui. Of course labda kama ni mtoto mdogo sana sawa, lakini tunaangalia kwamba awe ni mwanamke au mtoto wa kike. Yeah.
Kwa hao waliofika hapo mlipokuwa.
Mengine yanakuwa ni ya kiudaktari zaidi, lakini hatuendi sana kwenye umri. Nashukuruni sana. Sasa naomba nimruhusu Dr.